14, 13. Biblia inasema hivi: naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faraghani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, haya ni maneno ambayo Yesu aliweza kuyasema na akaonyesha matendo ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matendo ya uungu. Ningependa niwaambie kwamba kila siku, na ndio sababu tunasema uwe na Biblia yako. Biblia yako ukiisoma kutoka kitabu cha Mathayo ambacho ndicho kinaanza kitabu kinachoitwa Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo ndicho kinachoanza vitabu ambavyo vinajumlishwa vyote vikiitwa Agano Jipya. Kuna Agano la Kale ambapo kitabu cha Mwanzo ndicho kimeanza kwa vitabu vya Agano la Kale. Lakini tunapoanza vitabu vya Agano Jipya tunaanzia Mathayo, halafu tunakwenda Marko, halafu tunakwenda Luka, tunaenda Yohana. Leo nitazungumza juu ya vitabu hivyo vinne. Hivyo vitabu vinne ni vitabu ambavyo ni vya matendo ya Yesu. Matendo ya Yesu, kazi za Yesu ambazo ziliwakilisha Mungu duniani. Vitabu hivi vinne, cha kwanza ni Mathayo, cha pili ni Marko, cha tatu Luka, cha nne Yohana. Vitabu hivi vinne vinawakilisha Mungu duniani, akisema mwenyewe kwa kinywa chake kwa njia ya Yesu Kristo aliyevaa mwili wa kibinadamu kwa makusudi kwamba yeye aweze kumleta Mungu karibu na wewe. Mungu asiwe mbali na wewe, na usiwe na shida ya kumjua au kumuona Mungu. Kwa hiyo vitabu hivi vimekuja kuwakilisha Mungu karibu na wewe, kwamba Mungu akizungumza anazungumza karibu na wewe, na akizungumza unamwelewa. Yaani usishangae, maana kama leo Mungu angetaka kuzungumza na sisi akazungumza kama radi, mngekimbia wote karibu na kumwelewa. Kwanza alikuja kama mtu, sasa sawa, na mimi ni mtu. Sasa unaongea na Yesu, lakini wakati huo unaongea na Mungu.
Wa kuona watu wenye shida na kuona ni kwa namna gani naweza kuwasaidia, sijui, lakini najua kitu kimoja kwamba Yesu alikuwa na huruma na aliweza kutatua matatizo ya kila mtu hapa, kila mtu mmoja aliweza. Na kwa sababu hiyo kila waliomwamini walipata jibu la maisha. Bwana asifiwe sana. Kila waliomwamini hawakutoka bure. Kila waliomwendea hawakurudi bure. Kila waliomwamini hawakurudi bure, walipokea kitu. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya Mungu, kwamba aliwapenda wanadamu kiasi cha kuwasogelea karibu, cha kuja karibu na kuweza kujifunua kwao ili wamjue. Ilibidi tumjue Mungu ndio sasa tumwamini Mungu. Kama tusingemuona Mungu tusingemwamini, lakini tumemuona Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pigeni Yesu makofi. Tumemjua Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, na yeye amekuja ili aweze kutatua matatizo yote yote. Napenda uangalie passage hii tuliyosoma. Kwanza, watu waliomwendea wakiwa na shida zote, wengine walimwendea wana dhambi, aliwasamehe. Walisamehewa dhambi zao. Yesu akasema, nenda usitende dhambi tena. Wakaja wenye magonjwa, walio na magonjwa, Bwana Yesu akawaponya wote, Biblia inasema wote. Lakini jambo moja ambalo hapa linanitia moyo, linanitia moyo sana, naona na ninashawishiwa kuwa na sababu ya kumfuata na kumwamini Yesu wakati wote ni hili. Wanafunzi walimwambia Yesu, sasa saa zimeisha mzee. Saa zimeisha, acha watu waende wazao. Sasa wakajitafutie tena, wanafunzi wakaongeza, wakajitafutie chakula huko huko mijini. Watu wengi hapa si mnajua mambo ya mji tena, watu wanacharuka kwenda kutafuta mambo huko mjini. Sasa ndio wanafunzi walitaka Yesu awaachie watu waende wakashughulike, lakini hawa watu wana njaa, hawa watu wana shida, hawa watu hawana pesa. Sasa Yesu akasemaje? Wapeni ninyi, wapeni ninyi, mnataka waende wapi? Sasa tumeshawaponya, waache waende. Sasa kumbe Yesu anaweza kuponya, anaweza kuondoa dhambi, anaweza kukupa chakula, anaweza kukupa nguo, anaweza kukupa nyumba. Yaani Yesu anaweza kila kitu. Ukishamwendea anaweza kukupa kila kitu, anaweza kila kitu. Kwa hiyo Yesu akaona wale watu ambao wamemwendea, wamemwamini, alafu pia amewaponya, alafu wana amani, lakini hao watu hawana pesa, hawana chakula. Hilo nalo ni tatizo lingine, hilo nalo tatizo lingine. Waende mjini wapi? Wakaibe? Mimi ninavyowaona hawa watu hawana hela. Haya, wapeni ninyi sasa chakula. Sasa wanafunzi nao ni maskini ya Mungu tu kama wenzao. Sasa wanasema sasa sisi tuwape watu hao 10,000 chakula. Maana yake ni watu 5,000 tu walihesabiwa wanaume, lakini wanawake hawakuhesabiwa wala watoto. Sasa hao watu ni wangapi? Yaani wapungue 10,000 kabisa kwa mahesabu ya haraka. Nasema sasa hii mikate mitano, samaki wawili, hii ni nini kwa watu hao? Yesu akasema ni hapo hapo. Ni hapo hapo. Unajua Nilipata ufunuo huu. Hebu someni hapa. Someni hapa. Hapa. Soma kwa sauti kubwa. Someni zaidi. Zamani ndio tulianza hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo Yesu ni ufunguo wa maisha yako. Anaweza akafungua baraka zote na akakusaidia. Mahali pengine ni fupi mno, very short, lakini kama mtu anajua tunaposoma hiyo sala, hebu niambie, hebu itafuteni. Ni fupi sana. Baada ya yeye kupokea ile mikate, jamani, alipoipokea hiyo mikate ana samaki wawili, alitazama juu akasema maneno machache machache. Hayo maneno ndio nataka kila mmoja aone hapa. Yanasemaje? Jamani, ni wanafunzi wangu, nasemaje wote hapa katika ibada hii? Kwani hapo hamuoni? Hebu simameni. Hakusema hivyo tu. Alisema kwanza, kuna kitu alisema kwanza. Alafu akasema maneno machache haya. Si alishaipokea kitu gani alifanya? Bwana, mbona mnakatakata maneno hayajai? Alipochukua ile mikate alifanyaje? Alifanyaje? Ndio hivyo hapa, mtoe ishara. Maana hawajaelewa bado.
Alipoitoa ile mikate akatazama juu mbinguni,
Mnaona? Akatazama sasa akasemaje? Maneno mafupi sana.
akaibariki,
Akasemaje?
akasema bariki.
Akasema bariki. Wewe soma hapo. Alipotazama juu, endelea kidogo.
Amen. Alipotazama juu mbinguni akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wa.
Alipotazama juu akafanyaje? Baada ya kutazama juu akabariki. Baada ya kubariki akaimega, maana akavunja kipande kama mfano wa kuanza kula. Alafu baadaye akasemaje? Gaweni. Yaani maana yake mlango umeshafunguliwa. Maana yake sasa mikate ni tayari, sio mitano. Sasa ni mikate na mikate na mikate na mikate na mikate na samaki na samaki na samaki na samaki. Sasa ndio maana yake. Sasa ndio ufunguo. Sasa Yesu akamwambia Petro, sasa nakupa ufunguo. Na wewe ufunguo wako ni kusema kama mimi. Ndio ufunguo. Tunaelewana jamani? Ufunguo maana yake ni kusema kama mimi. Ukisema imebarikiwa, imebarikiwa. Ukisema imefungwa, imefungwa. Yaani ndio ufunguo. Sema ufunguo. Unafungua alafu unafunga, yote yanawezekana. Alafu unasema, sema amen. Unasema kwamba ubarikiwe, utabarikiwa. Sema amen. Ubarikiwe, umebarikiwa. Pokea, umepokea. Yesu akubariki, amekubariki. Ndio hivyo jamani, huo ndio ufunguo tumepewa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe, hiyo ndio nani? Ndio urithi wetu. Urithi wetu sio mashamba, sijui maduka, sijui biashara, sijui magorofa. Hapana jamani, ni maneno haya. Sema amen. Ni maneno haya. Asema, sema neno tu na mtoto wangu atapona. Sema amen. Huo ndio urithi tumepewa. Mungu ametupa urithi wa kusema neno tu na itatokea. Amen. Na itatokea. Lazima tuamini maneno hayo, maana ni maneno ya Mungu. Mungu ameamua kuja karibu ili kubadilishe maisha yetu. Sema Wewe lia tu, sema Bwana niongezee imani. Atakuongezea. Maana Bwana ni mwenye huruma na mwenye pendo, na pia anawapenda wote. Amekuja kwa wote. Na wale waliompokea aliwafanya kuwa watoto. Sema amen. Kwa nini ufanywe mtoto wa Mungu? Ni kwa sababu ni mtoto tu anayerithi, sio watu. Nanielewa? Wote hawa ni watu wa Mungu. Au unaona makorofi haya manini, wengine hata ni mauaji, ni watu wa Mungu. Wote majambazi, hii yote ni majitu ya Mungu tu. Lakini warithi wa Mungu ni watoto pekee. Warithi ni watoto. Wanaorithi neema ya Mungu, baraka ya Mungu, uponyaji wa Mungu ni watoto. Wana. Sema watoto wana. Pigie Yesu makofi. Bwana mshangaa. Jamani, nafurahia kuitwa mtoto wa Mungu. Sema amen. Wangapi wanafurahia kuitwa watoto wa Mungu? Watoto. Sio watu. Watu unaona watu mpaka unashangaa, na hawa jamani binadamu, lakini ni watu wa Mungu. Awe ni watu wa Mungu. Watu wakorofi, watu majambazi, watu wenye hila, watu wenye chuki, hao bado ni watu wa Mungu. Lakini kuwa watoto, iko kazi. Ambao watoto hao ndio wanaorithi juu. Kwani jamani, nikija hapa sasa nikaja kwa Mpare, nikamwambia na mimi nikatie shamba Mpare. Na mimi umejenga zile nyumba zako, kuna mkutano pale, hebu nipe moja na mimi bwana. Hata kucheka. Anacheka sasa, mzee ananiuliza na watoto nitawapa nini? Ndio pale ataniuliza hivi. Na watoto bwana nitawapa nini? Nikikupa sasa itakuwaje? Ndugu zangu wapendwa, wale waliomwamini Mungu ndio warithi wa mali za Mungu. Wale waliomwamini Mungu, kama umemwamini, unamwamini kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu na amekuja kwa ajili ya dhambi zako akakuokoa, lazima urithi pamoja na yeye. Sema amen. Kwa nini? Rudi pale pale kwenye neno. Neno linasema hivi, wale watu waliomjia Yesu wote 10,000, kitu kama hicho. Sasa wanafunzi waliona kwamba ni watu, lakini Yesu alikataa. Akasema hakuna sababu waende kwingine, maana mimi Baba ninavyo vya kuwapa. Si unanielewa? Ninavyo vya kuwapa na ninavyo kila kitu wanachohitaji ninacho. Kwa hiyo wao watakula kutoka kwa vyangu. Akawapa, akaangalia mbinguni kwenye hazina yake, hazina ikashuka. Wote wakapokea hazina ya mbinguni. Hazina ya mbinguni. Yesu akatazama juu kama ilivyo Mungu, kama alivyo Mungu, na akafungua hazina zake, mikate ikashuka na pia samaki zikashuka, watu wakala. Hamwezi kushangaa wakati ambapo Yesu alipokuja na wanafunzi wamekwenda kuvua samaki, walipokata tamaa na wamejifungia ndani, na baadaye Petro akajisahau, akawaambia wanafunzi wake, mimi naenda kuvua samaki. Naona alipokwenda akatoka kwenye neema, akaenda kule baharini usiku kucha kupata kitu. Si mnakumbuka stori hiyo? Usiku kucha kupata kitu chochote. Lakini asubuhi Haya, akawaambia sasa, jamani, tupa kule katikati. Haya, wakaenda kule wakatupa, wakaleta masamaki wengi. Walipokuja pwani hapa wakakuta moto unawaka. Naomba hapo ndio mahali nataka sana msomo wenu mlinileta kwa maana hiyo. Wakaja hapo pwani wakakuta moto, wakakuta na samaki pale wanakaangwa. Aliyekaanga, aliyewasha moto na anajua. Tunaelewana? Akaja pale na wanafunzi wakala. Sasa na yeye akawapa ameshani, akawaambia hivi, jamani, mnapenda samaki hizi kuliko mimi. Basi Petro akaulizwa mara mbili mara tatu, ikamuumiza. Lakini Yesu alitaka aumie hivyo ajue kwamba amefanya vibaya. Yesu akamwambia, rudi kwenye kazi yako, maana wewe ni mwana, wewe usisumbuke humu. Na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Sasa tukimwamini Mungu na kumfuata yeye na kufuata maagizo yake, sisi ni wana, hatutakuwa na shida wala njaa. Yesu akalisha watu wake, akawalisha watu wake, wakala wakashiba, wakarudi katika njia na mambo yakawa mazuri tangu wakati huo. Petro maisha yakawa mazuri, akawa mtenda miujiza kama Yesu mwenyewe. Tunasoma katika Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha pili, ondoa cha Yesu sasa. Ondoa kitabu cha Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha pili ambacho kinaelezea mwanadamu na nguvu za Mungu, yale ambayo Mungu aliweza kumpa mwanadamu, miujiza na matendo ya Mungu ya ajabu katika Matendo ya Mitume. Na tunaona Petro hapa amekuwa mtu mwingine, amepokea urithi wa Mungu. Miujiza Yesu aliyokuwa akifanya sasa imemrudia Petro, imekuwa yeye ndiye ameivaa. Sema amen. Yeye amevaa nini? Miujiza ya Yesu. Sasa Yesu amewaachia matendo yake ya ajabu. Geukie mwenzako mwambie Yesu ametuachia matendo ya ajabu. Sema amen. Kwa hiyo leo unao urithi. Hebu inua mkono hivi, sema ninao urithi. Nimeachiwa tangu sasa. Sema amen. Sasa miujiza na matendo ya Mungu yatakwenda na wewe. Sema haleluya. Ndivyo Mungu alivyo, ndivyo Bwana anavyotaka, kwamba kote aliyokuwa anavaa Eliya sasa anamwachia Elisha. Sema amen. Elisha anamwambia Eliya, amini, Eliya anamwambia Elisha, ukiniona hicho ulichokiomba utapata. Sema amen. Na wewe ukimfuata Yesu, hicho ulichokitaka utakipata. Akamwambia umeomba jambo kubwa sana, lakini ukiniona wakati natwaliwa basi utapata. Basi Elisha akamwangalia Eliya kweli, anapoenda kila mahali anamfuata, lakini mwisho Elisha akamuona Eliya anaombolea na akalia kwa sauti, na alipolia kwa sauti tunaona jinsi ambavyo Eliya naye akatoa koti lake akamtupia Elisha. Mambo yalibadilika ama hayakubadilika? Yalibadilikia pale katika mto upi? Yordani. Akasema Mungu wa Eliya naye yuko wapi? Pale upande wa. Jamani, huo urithi upo. Sema amen. Urithi upo. Mnautaka? Mama, unautaka? Unautaka? Mchana unautaka? Haya, pigeni Yesu makofi zaidi. Haleluya. Sema amen. Haya, huo upako upo. Na ni kwa wale ambao watakuwa macho.
Kama uko macho kiroho, unaangalia, unatafuta Mungu na unamtaka kweli, ataonekana. Mwambie mwenzako, ukimtaka Mungu anaonekana. Hayuko kwa siri, hajifichi, yupo. Unamtaka yupo. Ukimtafuta anaonekana. Pigie Yesu makofi zaidi. Haleluya. Haya, sawa sawa. Sasa tunataka huo upako upate, na pia ahadi za Mungu uzipate, na pia ufunguo upokee, ufungue, fungue, ufungue baraka, fungua, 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 fungua. Haleluya. Unafungua baraka. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Haya, nataka upokee ufunguo. Kama unataka baraka, basi unafanya nini? Unafungua. Ukitaka uponyaji, unafungua. Ukitaka hela, unafungua. Sema amen. Ukitaka nguo, unafungua. Ukitaka nyumba, unafungua. Yote hayo, piga Yesu makofi. Haleluya. Haya, kama mambo hayo yote unataka, kwa kuanzia na ufunguo, njoo hapa, tembea mbele. Tembea mbele haraka, alafu tuweze kuomba Mungu upokee huo ufunguo. Mama, kijana, baba, wazee, mpokee huo ufunguo, kwa sababu Bwana anao kwa wale wote wanaotaka kufungua baraka, ponyaji na pia nguo, chakula, yote hayo Bwana anataka uwe navyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mrithi. Sema amen. Kwa sababu wewe ni mrithi, na mrithi hupokea kila kitu cha Baba. Urithi Mungu anakupa vyote vya Baba. Sema haleluya. Sema amen. Haya, sasa wangapi ambao wanasema leo nataka uponyaji? Hebu inua mkono wako kama unataka uponyaji. Wangapi? Rudisha mkono, rudisha kabisa mkono. Hao wa uponyaji tayari. Nani anasema Bwana nipe nyumba? Anasema Bwana nipe nyumba. Nyosha mkono wako. Bwana anaweza. Rudisha mikono yako. Unasema Bwana nipe fedha. Nyosha mkono kama unataka Bwana akupe fedha, maana ni kazi ya Mungu hiyo. Ni kazi ya Mungu. Mungu anakupa fedha. Sio dhambi kutaka fedha, hapana. Unazitumiaje ndio swali hizo fedha. Lakini fedha, kuhitaji fedha sio dhambi, ni kitu cha maana sana, kitu cha muhimu. Rusha mikono yako. Haya, wangapi wanataka biashara? Kwamba Bwana nipe biashara, maana ndio nataka yawe maisha yangu, nifanye biashara alafu Bwana yawe maisha yangu, nibariki na mwingine. Haya, biashara. Sawa, rudisha chini. Wangapi wanataka mke au mume? Nyosha mkono. Wanaotaka mke au mume, nyosha mkono. Haya, hiyo nayo ni kazi, ni hitaji. Haya, rudisha mikono yako. Yote hayo Mungu anafanya. Sawa. Naonaga watu wengine wanaona aibu kwamba kutaka mume ni aibu. Haya, kutaka mke ni aibu. Sio aibu, kwa sababu Mungu ndiye alianzisha kazi hiyo. Hiyo ni kazi ambayo Mungu aliifanya. Sasa ili Mungu afanye, lazima umwambie. Sawa? Lazima ufanye nini? Umwambie kwamba mimi ninataka mke sasa. Mimi ni mwanaume nataka mke.
Wanahitaji mme, na wengine hapa pia wanahitaji watoto. Hayo pia tunayajumlisha kwamba Bwana wape watoto wale wanaohitaji watoto ambao hawajapata watoto, na wale wanaohitaji fedha kwa ajili ya matumizi ya kila siku na kwa ajili ya maisha yao, wape fedha. Na wale wanaohitaji nyumba, pengine wako nyumba za kukodi na wakati mwingi ni matatizo, lakini utawapa nyumba ambazo Bwana wakishazimiliki hawatakuwa wanadaiwa na kusumbuliwa kwa kodi. Utawasaidia. Na Mungu tunaomba pia wasaidie watu wako hawa huduma mbalimbali na mambo mengi ambayo wanahitaji, uponyaji. Kuna wagonjwa kati yetu, Bwana utawaponya, utawaponya katika jina la Yesu Kristo, waponye. Yesu, tunaomba wasaidie watu wako. Nani kama wewe? Wewe unayaweza mambo yote. Jina lako libarikiwe sasa na hata milele. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na unaweza mambo yote sasa na hata milele. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Basi